Nimuonaga huyu nani mtoto wake alikuwa akisema sema sana Irene Uwoya. Oh, sijui mwanao hivi sio hivi. Eh, amnisaidii kule. Watu wanakwambia ukweli, wewe mwambie mwanao akaze huyo. Wewe unasema tu kusaidii nini? Eti oh, mwanangu niacheni mimi. Mwanao kuache wewe, ngoja aje kuharibikiwa afu useme tulikwambia sisi. Kwa hiyo mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto wa kiume anatakiwa alelewe kama mwanaume na mtoto wa kike alelewe kama mwanamke. Umeshaelewa? Na umri una mata. Yeah. Kwa taarifa yako wewe mzazi wa sasa hivi kwanza hauna ujanja kuliko hao watoto wa leo.
Eh.
Nikwambie, yani wewe unaweza ukajiona mimi old school najua jua vitu, ila watoto wanajua vitu kwenye simu kuliko unavyofikiria.
Unakumbuka hiyo kauli ya Nikki Mbishi kusema kwamba Irene Uwoya amlee mtoto wake kama mtoto wa kiume, asiache mtoto akawa analegea legea na vitu kama hivyo. Ni kauli ambayo ilipokea maoni mengi sana, watu wakawa wanamsupport sana kwa hiko ambacho alikuwa amekisema. Zaidi tu hatukuwa tumepata upande wa Irene Uwoya kuweza kurespond kwa hiko ambacho alikuwa amekisema Nikki Mbishi kwenye interview ambayo alikuwa anafanya na kituo cha East Africa Radio. Sasa baada ya hivyo bana, imepita muda mrefu sana Irene hajazungumza chochote, lakini kupitia podcast ambayo walikuwa wanaifanya yeye na waigizaji wenzake Aunty Ezekiel pamoja na Jacqueline Wolper na Kajala pia, akasema kwamba sio mara moja sio mara mbili amepata hizo tuma za watu kusema kwamba mtoto wake analelewa vibaya, analelewa kama mtoto ambaye huenda mwisho wa siku akaelekea kuleft, au sio bana? Sasa akarespond kwa kusema hivi.
Na mtoto nalea, lakini nimekuwa napewa mambo mengi sana. Mlee mtoto vibaya, unamlea mtoto anakuwa kama shoga. Mi nimeshaitwa hadi ustawi wa jamii kwa sababu ya maneno ya watu, wakamwangalie mtoto kwamba nampaka lipstick na mnini na ni mtoto wa kiume. Walienda wakashuhudia wenyewe mtoto lips zake ni za pinki, yu mzuri. Sasa mimi nifanye nini? Lakini sio kwamba namlea vibaya, namlea vizuri sana, yani sana tu, na ni mwanaume tu haswa. Lakini watu hawawezi kuacha kuongea kwa sababu maisha yetu tayari yako kwenye mtandao. Kitu ambacho najuta kwenye maisha yangu ni kumposti mtoto wangu. Ningeweza kurudisha siku nyuma, mimi nisingepostigi mtoto wangu, ningemlea kwa chini chini.
Umemsikiliza Irene kwa hicho ambacho amekisema bana. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.